Yoeli sura ya 3 mstari wa 9 mpaka 12. Mungu anaagiza mashujaa waamshwe, kwa sababu kuna mashujaa wengi wamelala siku ya vita, na moja ya sababu zinawafanya walale ni kwa sababu wakijiangalia wanajiona wao ni dhaifu, kama vile hawatoshi kutumiwa na Mungu kuleta mabadiliko kwenye familia zao, kwenye jamii zao, kwenye taifa lao. Wanajiona ni dhaifu, na kwa sababu wanajiona ni dhaifu wamerudi nyuma. Mungu anasema kawaambie, hakuna ruhusa ya wao kujichukulia kuwa ni dhaifu. Walio dhaifu kuanzia leo, hata kama bado wanaona wao udhaifu kwamba upo, waanze kusema mimi nina nguvu. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mtu atakayeenda kupigana vita zao kwa niaba yao. Watatakiwa wapigane vita zao kwa ajili yao wenyewe. Hakuna mtu atakupigania vita zako. Hakuna mtu atayakabili mashetani ambayo wewe unapaswa kuyakabili na kuyashinda. Kwa nini anasema aliye dhaifu na aseme hodari? Ni kwa sababu hata kama kulikuwa na udhaifu ndani yako, ukiendelea kuukataa na ukaanza kuongea uhodari, muda sio mrefu unachosema ndo kitakachoanza kutokea kwenye maisha yako. Ndio maana mahali fulani Daudi akasema, e nafsi yangu kwa nini kuinama? Haturuhusiwi kuinama. Anasema liko tumaini, liko tumaini. Anajisemesha mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu kwa kadri ya unavyojitaja kuwa wewe ni mwenye nguvu, ndivyo ambavyo udhaifu utaondoka na nguvu itaamka ndani yako. Anasema waamsheni mashujaa. Mambo yanaendelea kuwa vibaya kwa sababu mashujaa wamelala. Familia zinaendelea kupigwa na adui, taifa linaendelea kupigwa, kanisa linaendelea kukwama kwa sababu mashujaa wa kanisa wamelala. Bwana anatuma ujumbe, anasema mashujaa wote na waamke. Bwana ni Mungu wa vita, lakini haingii vitani kama waliotakiwa kusimama mstari wa mbele wamerudi nyuma. Anaingia kupigana watu wanapoamua kupigana. Anasimama kwa ajili ya kukutetea unaposimama mahali pako pa vita. Bwana amenituma nikuamshe tena asubuhi ya leo. Amka e shujaa wa Bwana. Debora anasema watu walikuwa wanashindwa hata kupita mtaani, maadui wametanda kila sehemu, watu wanaogopa hata kutembea mtaani. Anasema hata mimi Debora nilipoamka, maanake mpaka siku mimi nilipoamka. Maanake maadui wangeendelea kutamba kama Debora asingeinuka. Maadui walikoma siku Debora alipoinuka, alipoamua kusema nitalikomesha hili jambo, halitaendelea. Adui hajashinda kwa sababu ana nguvu. Adui ameshinda kwa sababu mashujaa wamejificha.